السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين وله من الذاكرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معشر الأحبة، إخوة الكرام، إخوة الإيمان، tunarudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku nyingine tena, wiki hii ambayo tumeianza kukutana katika darsa yetu tukiwa na darsa ya tafsiri ya surati Nisa. Leo tumefikia aya ya 15 na aya ya 16. Tutazungumza darsa yetu munasaba wa hizi aya mbili. Tuangalie leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupeleka wapi na anatueleza habari gani. Baada ya kumalizika ahkamul mawarith, alipomaliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza masala ya mirathi, hukumu ya kuwarithisha wale ambao wameachiwa mali na aliyoondoka, ima ni baba au mama au ni mtoto au ni ndugu. Mwenyezi Mungu akafafanua namna watakavyorithi. Baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akhadha yuhadithuna an alaqatin tahiratin, alaqati almar'ati birrajul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutueleza mahusiano yaliyo, yani tangamano lililo tukufu lililotambuliwa mbinguni, tangamano ambalo lililotakasika na kuheshimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni tangamano la mwanamke na mumewe. Uhusiano wa mke na mume ni uhusiano mkubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Alaqatun tadkhulu fi siyamiki fi samim kiyani al-insan, ni uhusiano unaoingia katika damu ya mtu, fungamano ambalo linahusishwa katika dini kiukamilifu.
Kwa hiyo ni uhusiano ulio mkubwa, na kwa sababu ya utukufu ya mafungamano hawa watu wawili, nara laha min at-tashri'a, na tutaona ndani ya Qur'ani kunakuja sheria ambazo zinatakikana kuheshimiwa, sheria ambazo zinatakikana kulindwa, kwa sababu uhusiano wa mke na mume tunategemea kupitia hawa wawili usratan saidatan mutafahima, tunategemea kupatikane kizazi, familia ambayo itakuwa ni familia nzuri yenye maisha mema na familia yenye kutambulikana. Mwanamke anapoishi na mwanamume, tunatarajia antunjiba auladan athhara abrara, awe atazaa watoto ambao ni watoto wema, watoto ambao wasafi, watoto ambao wanajulikana asili yao na nasaba yao. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amechukua nafasi ya kuzungumzia aya ambazo zinaendelea mbele, tangamano la hawa watu wawili liwe tangamano safi na kufafanua yatakayobomoa nyumba ya hawa wawili na uhusiano wao. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza aya ya kwanza, aya 15, anasema wallati yatina alfahishata min nisai, ay allawati yaznina min azwajikum. Allah anasema lau itatokea katika wake zenu wakafanya uchafu wa zina, je, itakuwaje? Mke yuko ndani ya ndoa, ameolewa na mume wa sheria na inajulikana hilo, lakini mke huyu akatoka nje ya ndoa akafanya uchafu, akafanya zina, je, nini kifanyike? Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza swala hili, anasema wallati yatina alfahishata. Alfahisha kwa lugha ya Qur'ani huwa inakusudia mambo mawili. Alfahisha huwa inalenga zina. Alfahisha vile vile inakuja liwat, tendo la qaumi Lut inakuwa ni fahisha na zina inakuwa fahisha, kwa dalili ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Isra anasema wala taqrabu zina, usikurubie zina, innahu kana fahishatan, hakika uzinifu ni uchafu ulio mbaya kupindukia, wasaa sabila, na ni njia mbaya yenye hatari na madhara. Kisha katika surat al-Ankabut na vile vile katika surat al-Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia nasaha za Nabii Lut alayhi salatu wassalam, akiwaambia watu wake katika surat al-Ankabut, innakum latatuna al-fahishata, katika surat al-Shu'ara, innakum latatuna al-fahishata ma sabaqakum biha ahadun min al-alamin. Innakum, hakika nyinyi jamaa zangu, latatuna al-fahishata, wallahi mnafanya uchafu, tendo ovu, ma sabaqakum biha, hajawahi binadamu aliyeishi dunia hii kulifanya jambo hili, min alalamin, katika viumbe wa Allah. Yani ni uchafu mliouzua nyinyi, watu waliotangulia hawajui uchafu. Kwa hiyo kwa lugha ya Qur'an inapokuja fahisha inamaanisha zina na inamaanisha liwat. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema wallati yatina alfahishata min nisaikum, ay allawati yaznina, wale watakaozini, min azwajikum, miongoni mwa wake zenu mlio na ndoa nao, nini mtafanya? Fastashhidu alayhinna Kisha baadaye likazidi likaongezeka likawa ni neno lililokuja kwa wizani wa sudasi istashhada, ikawa na harfi sita. Shahida ndio asili ya neno hili. Shahida ameshuhudia. Unaposema istashhada, umetaka kushuhudisha, yaani umetaka mtu awepo ashuhudie. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa imetokea wake zenu wamefanya uchafu wa zina, wamefanya tendo hili chafu na wako ndani ya ndoa na nyinyi, mnachotakiwa kufanya, Allah anasema fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, ay utlubu, tafuteni wapatikane, an yashhada ala jarimatihinna arba'atu rijali min almuslimin alahrar, watafuteni watu wanne ambao hao watu wanne ni waungwana wa kweli, waadilifu, washuhudishwe kile kitendo. Fastashhidu alayhinna, tafuteni kuwashuhudisha, alayhinna ay jarimatihinna, juu ya hili tendo lao, uzinifu wao, arba'atan minkum ay arba'ata rijali min almuslimin alahrar, wanaume wanne ambao hawa wanaume wawe wanne ni Waislamu wacha Mungu waungwana, wawe watashuhudia ile ule uchafu waliofanya wake zenu. Wapatikane watu wanne waletwe kushuhudishwa, iwe ni jambo la kweli, sio kudhaniwa au kutuhumiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in shahidu fa in thabata bishuhudi zinahun, ikiwa kutabainika ukweli, kumethubutu ukweli wa uzinifu waliofanya kwa mashahidi hawa wanne, ni kweli kwamba wamefanya lile tendo uchafu wa zina, basi Allah anasema faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut, mtakalofanya nini? Ihbisuhunna fil buyuti, wazuieni, yani wawekeni katika kifungo cha maisha majumbani. Faamsikuhunna fil buyut, ni haramu, marufuku kabisa, hawataruhusiwa tena kutoka ndani ya nyumba zao. Yule mke atazuiliwa aishi ndani ya nyumba yake, hana sababu wala ruhusa ya kumtoa nje ya nyumba. Itakuwa kwake ni kifungo cha maisha, abaki ndani ya nyumba hiyo hata yatawaffahunna al-maut. Kitakachomruhusu atoke ni kifo. Kishatolewa roho yake, basi atatoka, lakini anatolewa akiwa kwenye jeneza kuna kuzikwa. Hata yatawaffahunna al-maut au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'ala lahunna makhlasa, Mwenyezi Mungu awaokoe katika hali hiyo ngumu kwa mapenzi yake. Kuokoa kwa njia gani? Ma yushari'uhu min al-ahkam, sheria ambayo ataileta nyingine ya mabadiliko. Ikiwa litatokea hilo, basi litafuata lile ambalo litakuja baadaye. Lakini huu ndio uamuzi wa dini ya Uislamu. Hii ndio aya ya kwanza katika aya mbili ambazo tuko nazo leo na habari ya leo. Al-Imam Ibn Kathir, mufassir wa Quran, Ibn Kathir anasema kana al-hukmu fi ibtidai al-Islam, ilikuwa hukumu mwanzo wa Uislamu, idha thabata az-zina min al-azwaj bilbayinati al-adila, unapopatikana ushahidi wa kutosha kwa wanawake au wanawake walio, yani wanawake walio ndani ya ndoa.
Ilikuwa wakati huo mwanzo wa Uislamu, yuhbasu fi baiti, yule mwanamke aliyezini, mke aliyezini na yuko ndani ya ndoa, anafungiwa ndani ya nyumba, la yumakkanu minhu al-khuruj ila an yamut, hatapewa nafasi ya kutoka nje kabisa, batata, yani kwake ni haramu, marufuku kabisa. La yumakkanu minhu al-khuruj, apewi nafasi wala haikubaliwi sababu yoyote yake kutoka nje ya nyumba yake, ila an yamut, mpaka achukuliwe na mauti, mpaka kufa kwake. Hii ndio hukumu ya Uislamu mwanzo mwanzo, inahukumiwa hivyo. Alifanya zina na ni mke yuko ndani ya ndoa, basi ajue ataishia kubaki ndani ya nyumba, hatoki tena. Hili ni tendo chafu lililofanywa na mke ambaye yuko ndani ya ndoa, ana mume wa sheria. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akarudi upande mwingine, anasema walladhani yatiyaniha minkum, na wawili watakaofanya uchafu huo kati yenu nyinyi Waislamu, walladhani, na watu wawili, yatiyaniha ay fahishata, ambao watafanya uchafu huo wa zina. Ile hii ni dhamiri ya fahisha, yatiyaniha, yani watafanya uchafu wa uzinifu. Na hawa wawili kina nani? Azani wazania, ni mwanamke mwanamume ambaye yuko ndani ya ndoa na mke amezini, amefanya uchafu wa zina, na mwanamke ambaye amefanya uchafu wa zina na yuko na ndoa ya mume. Kwa hivyo kule limezungumzwa kwa upande mmoja, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anachanganya walladhani yatiyaniha minkum. Lau sasa imetokea wawili ndio wamefanya uchafu huo, azani wazania, mume na mwanamke wote pamoja wamefanya uchafu wa zina, nini hukumu yake? Hapa Qur'ani imezungumza na harfi, kuna mambo fulani yameondolewa. Inapokuja hukumu, wanazungumza wawili, lakini hukumu inamlenga mmoja, kwa sababu mmoja ashaelezwa habari zake nyuma. Mwanamke aliyezini yuko ndani ya ndoa, habari yake imeisha, si ndio? Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut au yaj'al Allahu lahunna sabila. Hii ndio hukumu yake. Sasa hukumu inayokuja ni ya mmoja, ingawa wawili wamefanya. Allah anasema wakitokea wawili kufanya uchafu huo, mwanamume na mwanamke wote wako ndani ya ndoa, faadhuhuma, Mwenyezi Mungu anasema basi hukumu itakayochukuliwa mfanyeje? Anasema wafanyieni mambo ya maudhi, faadhuhuma, wafanyieni mambo ya kuwaudhi, yani atawbihu wadharbi bid'a. Katika tafsiri za ulama, mmoja akiwa ni Muhammad Ali Sabuni katika Safwatu Tafasir anasema faadhuhuma, akaifasiri al-idha bimaana tawbih wadharbi bid'a, yani kwamba mwafanyie maudhi. Maudhi yenyewe ni kwamba mwaibishe, lakini ni mume ndio anakusudiwa. Mume akiwa atafanya tendo la zina na hali ya kuwa yeye yuko kwenye ndoa na mke, basi itakalofanywa ni achukuliwe azungushwe mtaani, watu wajue na kumwaibisha juu ya tendo